Leo nipo hapa mitaa ya East Africa Radio na tumekuja hapa kuweza kumcheki mwanangu mshikaji, lakini pia mchambuzi kwenye Kipenga Extra, Abbisah. Mambo vipi?
Bwana, tuko vizuri kabisa.
Kama kawaida. Mimi naitwa Mane Ndimbo.
Mimi naitwa Abbisah Stephen Junior bana.
Bana, tunaingia sasa kwenye wiki ya michuano ya kimataifa. Timu zote mbili, timu zetu kongwe Simba, Yanga zinasafiri. Yanga wameondoka jana, leo walikuwa Dubai, wameamkia Dubai, wanaenda Tunisia. Na taarifa za ndani zinasema kocha Nasreddine Nabi alishasafiri kwenda kuangalia michezo miwili, ikiwa leo pia wanacheza mchezo mwingine Monastir. Lakini Simba watakuwa wanacheza na Horoya, klabu ambayo alishai kuchezea mchezaji ambaye alikuwa Young Africans, lakini pia kuna mmoja alikuwa Singida, alikuwa Coutinho yule alishakuwa kule, lakini Makambo alikuwepo kule. Tunatazama vipi uchambuzi huu wa michezo hii miwili? Tuanze kwanza wa Yanga au tuanze ule wa juu ule wa Simba na nani ndio utakuwa Jumamosi, afu Yanga Jumapili, Simba pamoja na Horoya. Kiufundi umeitazama Simba walicheza na Al Hilal, performance yao, wachezaji wa mawasajili wakina Baleke Jean, lakini pia Sabadogo, Kanuti yupo pale. Tutegemee kuona performance ya juu kama iliyopita Simba au kuna kitu ambacho kitapungua?
Kwanza Simba wakichezaga michezo ya kimataifa huwa wanakuwa na mentality na game approach ya tofauti kabisa na michezo yoyote ya ligi yoyote. Kwa hiyo huwa wana surprise watu wengi. Huwa haijalishi sana anacheza mpira wa aina gani huko kwenye ligi ya Tanzania, aidha kuwa kwenye fomu yake bora au akiwa anajitafuta zaidi kama ambavyo sasa hivi anaendelea. Ameshawahi kufanya hivyo, tukaona alifika mbali na TP Mazembe akamuondosha robo finali. Tukawahi kumuona akifanya hivyo akatolewa tena kwenye robo finali mbili zilizofuata. Orlando Pirates waliwatoa wakiwa wapo kwenye fomu bora sana ya style yao ya kucheza kama Simba walivyo, lakini walifika mbali. Kwa hiyo hiyo inaniambia kwamba hata hii mechi ya kuelekea Horoya ya Guinea kwamba Simba wanaendelea kujitafuta, japo hawapo mbali sana kuna ubora ambao wanautaka, lakini bado naamini wana nafasi ya kupata matokeo ambayo ya kuwa favor. Kwa mfano ukiangalia Simba kuelekea mechi za kimataifa, kitu ambacho nadhani wanahitaji kukiangalia zaidi ni kitu sehemu moja, transition ya Simba kutoka kwenye kujilinda, kushambulia, kurudi kwenda kujilinda. Mimi nitaimba na hicho tu kwa sababu kimewafanya wafungwe magoli mengi sana. Simba ikiwa anashambulia wanapenda kwenda wengi. Fullbacks wanaingia wachezaji wawili, Saidi na Chama wanaingia wanakuwa wanne, striker anakuwa pale, wanakuwa wachezaji watano. Wingers zinakuwepo mbili tena, mmoja kwa sababu Saidi anakuwa ameingia ndani, wanakuwa wachezaji almost sita. Hawa Mzamiru na Kanuti na wao wanasogea. Kwa hiyo wanakuwa watu kama nane hivyo wameshavuka mstari. Eneo kubwa la kubaki Onyango na Inonga. Sasa wakifanyiwa mashambulizi ya kushtukiza, unakuta eneo kubwa wachezaji hawapo kwenye nafasi zao, hususan hawa mabeki wanakuwa mbali kurudi. Sasa Mzamiru na Kanuti wanakuwa wako juu, wanajikuta wanalazimika kucheza madhambi sana. Ndio maana kwenye ligi ukitazama Kanuti anaongoza kwa kuonyesha kadi nyingi za njano, kadi 9, Mzamiru ana kama 5, yuko nafasi ya 4 hivi ya 5. Kwa wachezaji ambao wana kadi nyingi za njano kwa sababu ya madhambi wanaofanya wakiwa wanajaribu kurecover zile nafasi, kupunguza hatari za mpinzani. Sasa matokeo yake wakiwafikia Onyango na Inonga, counter inakuwa ngumu sana kulaumu mabeki sababu wanakuwa kwenye mushkil. Wajipange vipi, wacheze mpira, kuongea na kwa sio rahisi, wanajikuta wanapiga magoli ya ambush. Kwa hiyo nadhani mwalimu akidili nalo sana hili ugenini linaweza likawafanya wapate matokeo mazuri, hata kupata alama yoyote kule ugenini, kwa sababu Horoya ya Guinea of course wakiwa kwao wazuri, lakini hivi karibuni hawajawa kwenye umbo zuri sana la kucheza. Kwa hiyo nataka niseme kwamba bado hawajawa kwenye ile shape kubwa sana. Kwa hiyo Simba naona ilo eneo akidili nalo vizuri hapa kwa Mzamiru na Sadio Kanuti. Sawa dogo fitness yake haiko vizuri. Nadhani hamna haja ya kumrisk mchezaji mgeni na bado hajaolewana na wenzake. Eneo la Baleke hawana option kwa sababu Phiri naona naye ni mgonjwa. John Bocco bado naye aliingia lakini baadaye alitoka tena. Kwa hiyo striker ambaye wanaye kwa uhakika na hivi karibuni wamethibitisha Baleke iko sawa na hizo wanaweza kumtumia kutokana na form yake ya magoli, lakini pia wana option ya Habib Kiombo, mchezaji ambaye pia ana energy kwa ajili ya kusaidia pressing na vitu vingine. Kwa hiyo kwa nini nadhani hawana option, ila kwingine kote nadhani mwalimu aangalie sana hapa katikati. Kwa kutengeneza nafasi sina mashaka na Simba. Wana wachezaji wazuri sana. Chama ametengeneza nafasi 14 kwenye ligi, ndio the best. Saidi ameshatengeneza nafasi nyingi sana kwenye ligi. So far ndo mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi sana kwenye ligi 18. Wanasaka wanakuja vizuri na goli almost 7.
Wana Kapombe ana assist nyingi, Zimbwe ana 4. Kwa hiyo unaona safu yao ya kuattack nadhani ndio bora sana kuliko timu yote nchini. Kwa hiyo sina shaka na hilo. Shida yangu ni kwenye transition kutoka kwenye attack wao kujilinda kwa haraka. Naona hapo ndo wana kazi. Na Horoya wanapenda mchezo huo pia, kwamba wana wao wana watu wa kuspeed up. Kwa hiyo nadhani Simba kwenye eneo hilo sana sana.
Tumetazama mechi ya juzi ya Al Hilal pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi kwa mechi ya kirafiki tumeona save nyingi sana za Beno Kakolanya. Watu wengi wamemuimba sana Beno. Inawezekana ikawa sasa nafasi ya Beno kuonyesha wana Simba kile ambacho anacho kwenye michuano kama hii ya kimataifa ili kuweza sasa kuangalia uwezo wake. Ukirudi nyuma kidogo, Aishi ameruhusu sana magoli mengi hivi karibuni. Tunaona ile goli la Bruno na Singida United. Sasa wanaingia kwenye michuano hii ya kimataifa ambayo experience pia anayo, lakini nini hasa ambacho tunaweza tukaongea kuhusiana na Aishi pamoja na Beno Kakolanya?
Kila kipa mzuri ana weakness yake. Na weakness yake inasababishwa na vitu vingi. Umbo lake au utayari wake. Kwa mfano goli la Gomez ulilozungumza. Mimi nilitweet baada ya ile goli, nilisema haya ndo baadhi ya magoli ambayo mtu akifunga unamsifia kwanza mpigaji kabla ya yote. Kwenye kipa wao wana taratibu zao za kukaa kwenye free kicks. Wanasema kipa anasimama kuanzia mtu yule wa mwisho. Yes, hapa. Anachukua ule usawa anasimama. Aishi alisimama hapo. Alafu wale wapigaji wa Singida walikuwa wawili. Kuna Kibabage alikaa huko kushoto, alafu kuna Gomez. Kipa hakujua yupi anapiga. Kila mtu alikaa eneo la faida tu. Lakini ilitokea ustadi mzuri wa Gomez, aliuzungusha ule mpira kwenye ukuta. Sasa pale huwa inahitajika kipa afanye kitu cha ziada. Uwezo wake wa kuchanganya miguu kutoka alipokuwepo wakati mpira unapigwa, kuspidi kwenda kwenye engo na kuutoa ule mpira kwa mkono wa huku ili awe mrefu. Naona Aishi kwake haikuwezekana. Naona alienda kuchezea huku akawa mfupi kidogo. Kwa hiyo nadhani katika vitu vyote Aishi anafanya bora, lakini mipira ya kufungwa mbali ambayo anahitaji speed kidogo kwake miguu yake imekuwa haina uwe uimara. Kwa hiyo hata Aishi akidaka vipi, naona haya magoli yataendelea kufungwa. Alifungwa hivi na Aziz Ki, amefungwa hivi na Bruno. Kwa hiyo ni baadhi ya magoli ambayo ni magumu sana kwake. Lakini ukiondoa hayo, labda na timing ya kucheza cross, save za hapa one on one, mimi nadhani Tanzania ndio kipa bora kwenye one on one, sione kama zaidi ya Aishi. Kwa hiyo nataka kusema kuhusiana na Beno ni kwamba utayari wa mechi bado, na akipata eneo nafasi sasa hivi huenda ikawa ni ya pressure kwa sababu kipa mwenzake alikuwa ameingia kwenye kufungwa. Ila mimi nadhani Aishi bado ana nafasi kwa sababu mechi yote sio hakuna uwezekano kwamba atakutana na free kicks muda wote au cross nyingi muda wote. Bado kuna one on one ambao namuona pia ni mzuri, lakini siku hizi pia ana develop kuanzisha mashambulizi na kupiga mipira mbali. Kwa hiyo nadhani nafasi yake bado ipo. Kwa kila kipa ana udhaifu wake. Kwa mfano hata Djigui Diarra ukimtazama, uimara wake kwa kuna miguu na baadhi ya saves one on one kwa sababu ni mkubwa. Akijaa hivi na kuwa ngumu kudeal naye. Lakini ye mwenyewe ana tabia ya kujiamini zaidi. Kuna wakati mwingine inampelekea asiwe na umakini kwenye kuokoa michomo, lakini na mwenyewe kwa kimo chake kilivyo ana shida na mipira ya cross. Ikipigwa hivi
Anaenda.
unajua yeye mwenyewe sana anajijua kwa kwamba sasa hapa nafika. Kwa hiyo na yenyewe hiyo pia kwake ni weakness yake, japo haijamzalisha magoli mengi sababu Yanga haishambulii kiasi hicho, lakini ukikuta timu ambayo inamuuliza maswali unaweza ukaona nani kipa ambaye anapoteza mentality uwanjani haraka. Kifungo goli moja kwenye mechi crucial, unamwona anaongea sana na panic na nini, anakuwa ngumu kurecover mpaka baadaye kukaa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu wa Tanzania kwamba Aishi ana weakness zake. Mipira ya mbali ambayo inahitaji miguu yake ichanganye vizuri na kimo chake sio mrefu sana. Kwa hiyo magoli kama yale nadhani tokea Aishi watu wote tunamjua. Haya ndo magoli ambayo huwa anafungwa. Kwa hiyo mpigaji ambaye anajua leo nakutana na Aishi akiwa mzuri kwenye kupiga mipira ya free kick amewin. Kila mtu ana uzuri wake, lakini kwenye one on one Aishi hapo amepata umaarufu sana. Kumbuka mechi za Tanzania kwa ni AFCON yenyewe 2019 alikuwa among the best saves nyingi sana hadi group stage ile round ya tatu alikuwepo. CAF Simba anafika mbali, Aishi anatoa saves nyingi sana. Kwa hiyo ni kipa mzuri, ila afanyie kazi kwenye fitness ya miguu yake na namna anavyoweza communicate kwenye mipira ya cross. Unaweza sio mzuri kuchomoka, lakini ukajua kuwapanga walinzi kwa sababu ana faida. Ana Onyango ambaye anaruka juu sana, ana Inonga ambaye ana kimo kirefu. Kwa hiyo ni yeye tu kucheza na defense yake na makocha kumsaidia kujua anaficha vipi mapungufu yake.
Okay, bana tumalize na hili kwa upande wa Simba. Maneno mengi yanaongeleka, watu wakimfananisha Sawadogo pamoja na marehemu Patrick Mutesa Mafisango. Nilifanya interview na Rage kwenye mechi moja hivi, ilikuwa kati ya Simba na Coastal bila shaka. Nataka uchambuzi wako kwa ufupi tu, tuingie kwa upande mechi ya Yanga. Tunaweza kumfananisha na marehemu?
Mapema sana, mapema sana kwa sababu Sawadogo sidhani kama hata ana mechi za ushindani tatu.
Kutesa.
Kwa hiyo ni ngumu. Nadhani wanamfananisha kwa sababu ya kwanza wanacheza nafasi hiyo moja, pili mguu wanaotumia. Kwa hiyo nadhani hivyo ndio vitu ambavyo wanavitazama sana kwenye kuwafananisha, lakini kinyume na hapo it's early kuwafananisha. Na hata tu niwaambie marehemu Mafisango of course alikuwa kiungo mzuri sana, lakini hakuwa yule ambaye tunaweza tukasema alikuwa na kiwango cha mwelezo cha muda mrefu kiasi kwamba kutishia sana kwenye eneo la midfield. Tunaheshimu nidhamu yake uwanjani, ilimpelekea awe nahodha na ustadi wake kucheza kwa daraja fulani, lakini hakuwa ile daraja la juu sana kwamba unaweza ukaogopa sana. Kwa hiyo nadhani kwa sababu wana miguu ya kushoto wote na wote wanacheza eneo moja, ndio watu wanawafananisha, lakini kwa uwezo nadhani bado mapema sana kuzungumza hilo.